Naitwa Sayuni, natokea zoni ya Kongowe. Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa pingili za shingo, maumivu kwenye mifupa na kizunguzungu. Ni kwa muda wa miaka 13.
13.
Ndiyo baba.
Aha.
Hiyo hali ikanitesa mpaka ikafika wakati nikawa siwezi kufanya chochote. Nikibeba kwa mfano kama ni handbag mkono wa kushoto.
Ulitufahamu namna gani?
Mimi niliwafahamu kupitia YouTube na pia kupitia rafiki yangu.
Mpe Yesu makofi mazuri. Aha.
Ilianza kwenye ndoto. Mwaka 2013 na 12 mwezi wa 4 tarehe 22 nilibahatika kupata firstborn wangu. Few months later nikaota kwamba kuna mbwa wanakuja njia niliyopo mimi, mbwa watatu. Physically mimi nawaogopa mbwa, kwa hiyo nikawa nawapisha huku nimempakata mtoto wangu hapa kifuani. Lakini hatua chache wale mbwa wakasogea nilipo, wakasimama kama watu, wakaanza kunitoa mikono wamchukue mtoto. Nikasema, kumbe nyinyi ni watu. Nikasema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Nikashindana nao sana, nikamhold mtoto wangu kwa nguvu sana, hawakufanikiwa kumchukua. Lakini baada ya miezi michache nikaanza kuumwa mfupa mkono wa kushoto, baadaye mkono wa kulia, baadaye ikapelekea pingili za shingo. Kwa hiyo nikawa na shida ya uti wa mgongo. Jinsi miaka inavyoenda nikazidi kuzidiwa. Mwaka juzi nakumbuka nikaenda Moi, wakaniingiza kwenye MRI, wakasema pingili zako ya 6 na ya 7 zimesagika na lea inayokava pingili imechakaa. Kwa hakuna dawa yoyote ambayo tutakupatia itakusaidia. Kwa hiyo fanya tu mazoezi, baada ya mazoezi change lifestyle. Kama huwa unainama acha kuinama, kama huwa unakaa sana acha kukaa sana.
Sawa.
Kwa hiyo nikaanza kufanya hayo mambo, kuzingatia masharti. Wakasema tafuna dagaa, kula dagaa mara kwa mara, then tafuna karanga mbichi. Kwa hiyo nikawa nakula hivyo bamia, lakini havikusaidia. Na nilikuwa nimeokoka sehemu fulani na abudu, nilikuwa namtumikia Mungu, lakini miaka inavyozidi kwenda nilikuwa nazidiwa, najiona nakufa, huu mkono wa kulia ukawa hauwezi chochote.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mwaka juzi na mwaka jana nikawa siendi sana kanisani. Nikafika wakati nikastop kabisa. Mpaka Mungu alivyonisukuma kuja kwenye mkesha wa usiku wa utakaso. Ndipo ukombozi wangu ukaanzia hapo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilivyokuja tena kwenye ibada mahali hapa, Baba ukaniombea na ukanitangazia kwamba vita vyako vimekoma.
Oh.
Namshukuru Mungu sana.
Kuanzia hapo mgongo umekaa sawa
Kuanzia hapo mgongo hauniumi. Mfano leo mpaka sasa hivi niko kanisani na nimesimama muda wote, nachoka tu kawaida kibinadamu.
na umesimama muda wote huo.
Na Jumatatu nilikuwa kama Jumapili nikienda kanisani nilikuwa naenda late saa 4 ili saa 8 nitoke.
Sawa.
Lakini bado Jumatatu nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu ya mgongo, shingo, kizunguzungu, na niliambiwa nisiwe natembea peke yangu, na mifupa ikawa inawaka moto.
Sawa.
Kwa hiyo tokea nimeendelea kuja mahali hapa nikawa mtoto wa madhabahu hii, zimeisha.
Zimeisha.
Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Pe Yesu makofi mazuri sana.
Clap your hands for Jesus.
Sasa uko vizuri,
Ndio baba, niko vizuri.
shingo iko vizuri.
Shingo iko vizuri.
Hebu geuza shingo yako tuone. Unaona? Inama kidogo tuone. Unaona wale waliokuwa wanamwambia kwamba pingili zimevunjika vunjika, sijui zimesagika sagika. Kama tatizo lako ni la kiroho, hakuna sayansi ya kibinadamu inaweza kukusaidia.
If your problem is spiritual, there is no scientific, human scientific that is going to help you.
Na lazima ujue ya kwamba sababu za kibinadamu ni sababu dhaifu kiroho. Sababu za kibinadamu
Human reasons,
ni sababu dhaifu kiroho.
they're weak reasons in the spirit.
Geuka hapa tumshukuru Mungu. Baba yetu, asante kwa kumponya mwanamke huyu.
Our Father, thank you for healing this woman.
Umesema utakomesha mateso wala hayatakuwepo mara ya pili.
You have said you're going to cease the afflictions and they will never come twice.
Tangu leo mateso yasikae tena ndani yake, akawe ni mtu wa ushuhuda.
From today, the afflictions should not stay in her. Let be a person of testimony.
Kwa jina la Yesu, mpe Yesu makofi mazuri.
In the name of Jesus.